Ile ubaguzi ilikuweko ya kuulizwa maswali mengi wakati wananchi wa sehemu hii wanatafuta kitambulisho, hiyo maswali yote tumeabolish. Sasa nyinyi mnapata kitambulisho kama Wakenya wengine. Ni kweli ama si kweli bana? Jambo la tatu, mimi niliwaambia vile vile ya kwamba tutawajengea barabara, kwa sababu barabara ndio inahakikisha kwamba usafiri inakuwa rahisi, biashara inakuwa rahisi, ufugaji inakuwa rahisi, usalama inakuwa rahisi. Na ndio sababu hiyo hii barabara kutoka kule Isiolo tumeweka pesa ya serikali hapa karibu shilingi bilioni 100 kujenga hii barabara kilomita 750. Watu wengi hawaamini, hawakuamini, bado hawaamini ya kwamba hii barabara tunajenga. Lakini kwa macho yenu mnaona hii barabara inajengwa ama haijengwi bana? Si inaendelea? Tuko na askari, tuko na contractors karibu 11 ambao wanashughulikia hii barabara. Na nimesema ile mambo ilitokea miaka karibu 60, sehemu zingine za Kenya kama Northern Kenya ikawachwa nyuma. Hiyo tena ubaguzi haitaendelea. Kenya ni moja, sisi wote ni ndugu moja, na kila sehemu ya Kenya itapata haki yake ya maendeleo. Kutulo hoye! Tunaelewana jameni? So hii barabara nimekuja kuangalia na macho yangu, kwa sababu propaganda ni nyingi, kwa sababu siasa chafu ni nyingi, kwa sababu matapeli ni wengi. Wale wanasema hakuna kitu inafanyika, wale wanasema haitawezekana, lakini tunasema inshallah Mungu atatujalia hii barabara itajengwa na Northern Kenya itabadilika. Ni kweli ama si kweli bwana? Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba wakati tunapanga ile mambo ya maendeleo ingine yote ya Kenya, tutahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Leo katika Northern Kenya, nikizungumza kuhusu Wajir County, katika ile program yetu ya affordable housing na markets na mambo ya hostels, hii Wajir County iko na pesa bilioni 15 ya kujenga masoko 18, kujenga hostels ya watoto wetu, watoto 2,000, na kujenga affordable housing 4,600 hapa Wajir County. Tuhakikishe ile maendeleo inaendelea Kenya ingine pia inaendelea Wajir County. Tunaelewana jameni? Tarbaj hapa tunajenga affordable housing. KMTC yenu hapa ama Teachers Training College yenu tunajenga hostels. Tunafanya hivyo kila constituency. Tunafanya hivyo kila sehemu ya Northern Kenya na Kenya mzima, kwa sababu maendeleo ni haki ya wananchi wa Kenya wote bila ya kuwabagua vile mahali wameishi, jamii wanayotoka, chama walio ndani yake. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Tumeelewana? Jambo la nne, niliwaambia pia stima. Hatutaki stima iwe starehe ya watu wachache. Hii stima tunataka tuisambaze kila mahali. Huyu mbunge wenu amekuja kwangu, tumempatia milioni 800 ya kuunganisha stima ya watu wa Tarbaj hii. Tuko na miradi mbalimbali ambayo inaendelea hapa, na mimi nitashirikiana na yeye, nitashirikiana na gavana wenu, mama county, senator na wale wengine wote, tuhakikishe ya kwamba zile miradi zote inatufikishia stima katika sehemu tofauti tofauti, ndio tuweke usawa katika taifa letu la Kenya. Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba tukisonga mbele tunataka watoto wetu wote wasome. Nyinyi watu wa Kutulo mnanielewa? Tumeweka pesa nyingi kwa kusomesha watoto wetu. Wewe mzazi usifanye makosa ati watoto wanapokwenda shule ati umechukua mtoto yako anaenda kuchunga mbuzi. Hiyo ni ujinga. Mnanisikia? Sijasema ati ni nini, ni ujinga. Ukichukua mtoto wako badala ya kupeleka shule unamwambia aenda achenge mbuzi, hiyo inaitwa nini? Hamtaki kusema, inaitwa ujinga. Sasa wewe nikuulize, wewe mtu ya Kutulo, eh?
Tumechukua pesa ya serikali, tunatumia bilioni 700 kusomesha watoto wa Kenya. Na wewe badala ya kupeleka mtoto shuleni umepeleka kuchunga ng'ombe. Pesa ya serikali inatumika shuleni, tunaajiri walimu, tunajenga madarasa, tunasomesha watoto wa Kenya, alafu mtoto wako ako kwa ng'ombe ama kwa mbuzi. Hiyo ni akili ama ni ujinga? Ujinga mingi sana bwana, ujinga mingi sana. So mimi nawauliza nyinyi, tafadhali, mtoto wote wa Kenya, hatutaki mtoto hata moja abaki nyuma. Mimi nimeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3, na nimeajiri hawa walimu kwa sababu hatutaki mtoto wa Kenya akose nafasi ya kusoma. Mbali na wale tumeajiri kwa Kenya mzima, pia nimesema watu wa Northern Kenya hapa Wajir, nimesema muongezewe walimu 600